Kizuizi, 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 kizuizi.
Niambie shoga yangu.
Ndugu yangu, yaliyonikuta huko.
Yapi tena hayo shoga yangu?
Nimekutana na Baside njiani. Anatembea kinyume kinyume, kinyume kinyume. Kila nikijitahidi kumkwepa, anafuata upande wangu. Si nikamgonga.
We, Baba Side huyu wa bondeni?
Ndiyo, yani tumezozana, tumefokezana. Yaani acha tu yaliyokuwepo huko.
Kwa hiyo
Yaani hapa sielewi, huko nyuma nimemwacha.
Wewe kichenchede wewe.
Abe mme wangu.
Ile box yangu yenye mkanda iko wapi?
Nakuja.
Njoo nionyeshe.
Sawa. Shoga yangu. Ngoja nimsikilize mzee baba. Si unajua amefika tena.
Aya, sawa.
Aya.
Ile boxer mimi niliweka hapa, mbona siioni?
Boxer uvaa waanza kuniuliza mimi habari za boxer kweli?
Humu ndani naishi wawili, nahitaji boxer ilikuwepo hapa. Kuna game kule juu, nahitaji ile boxer nivae na nayo kucheza mpira kule. Najua nikivaga ile pale boxer ile, kichenchede wangu.
Aya, sawa.
Yaani nakuwa na maduki kinoma yani.
Sawa mume wangu. Basi ndio shilingi yangu tafuta.
Itafute bwana ile kwa sababu ile inavutika. Kwa hiyo nikitanua hivi mguu hivi, yani nahakikisha unafika sehemu husika.
Kichenchede.
Abe.
Mimi naenda.
Haya shoga yangu karibu.
Haya, asante.
Bwana achana na shoga yako, njoo nitafute boxer.
Haya.
Kila mtu ana makusudio anapofanya jambo lake, liwe zuri na sio kilio kwenye maisha yake.
Dave, kama unavyojua babangu anavyokuchukia. Sio sahihi wewe kuja mpaka mazingira nyumbani kwetu. Mimi naomba tu tukutane tunapokutanaga siku zote.
Hida, nashindwa kuwa mvumilivu kwa sababu nakupenda, na pia nina hofu ya kukosa na kukupoteza, ingali nyumbani kwenu hawanitaki.
Usijali, lakini haya mazingira sio rafiki ya kuja wewe huku. Tukutane tu tunapokutanaga siku zote. Sawa?
Basi sawa, mi ngoja niende, pia nakusubiria.
Sawa. Sawa.
Poa.
Matata amegoma kumuozesha mwanae kwa kijana masikini wa kijijini kwao, anataka aolewe na kijana mwenye pesa, sio masikini.
Vipi Masudi?
Safi, mambo.
Safi za hapa.
Salama, karibu mwaya.
Asante. Ndugu yangu, mimi kilichonileta hapa kuja kumwomba Baside msamaha.
Ndio. Msamaha?
Ndiyo. Kuna siku nilikuwa nimetoka zangu huko katika mizunguko zunguko, nikakutana na Baside njiani. Mimi niko na baskeli. Kila nikijitahidi kumkwepa, anapita upande wangu. Kila nikijitahidi kumkwepa, anapita upande wangu. Nikampata na baskeli. Akawa ameshika kibuyu mkononi. Jua limewaka.
Kibuyu?
Ndiyo.
Unajua hicho kibuyu alifika nacho hadi hapa nyumbani, na alidai kwamba yeye amemletea nani? Amemletea Side.
Sasa ndugu yangu, uwe makini na Baside. Maana kuna mganga kijijini hapa hatari sana. Huyo mganga anaitwa Angomwile.
Hebu subiri kwanza mwaya. Unajua hicho kibuyu hicho alifika nacho hadi hapa nyumbani, na nilivyomuuliza akasema amemletea Side cha kuchezea, na akaa kama vile ana wasiwasi hivi, anaangaza huku na huku na huku, sikumuelewa.
Shoga yangu, uwe makini na Baside. Pengine atakuwa na matatizo. We kibuyu mchana.
Na mimi ndo nashangaa hapo.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo huyo kijana huyo anapatikana sehemu gani na anaweza kunisaidia?
Shoga yangu, sije ukaniponza. Mganga mashine yule.
Siwezi kuponza mwaya, niambie tu.
Hapana.
Na anaitwa nani huyo mganga?
Angomwile.
Angomwile? Kama namsikia hivi. Basi sawa mwaya, nashukuru.
Haya, poa.
Nashukuru sana.
Mimi naenda.
Haya, karibu.
Asante.
Sawa.
Kaka, jana wakati napita huko mitaani nilikutana na Hilda. Lakini kuna maneno ambayo aliniambia kuhusu ile barua.
Maneno gani haya aliyokuambia?
Aliniambia kwamba ile barua alifanya kuiba kwa babake. Kaka, mbona kuambia vizuri na mume tabasamu kuhusu hiyo taarifa?
Unajua kilichonifurahisha ni hizo taarifa. Mpaka sasa nimeamini kwamba Hilda ananipenda.
Okay, sawa. Kwa hilo jambo natakiwa tukae na mjomba tumshirikishe. Maana si peke yetu hatuwezi hilo jambo.
Ni sawa, uko sahihi. Nadhani tutamshirikisha.
Sawa, basi mimi niko ndani.
Ah, haya, sawa.
Kila mtu ana makusudio anapofanya jambo lake, liwe zuri na sio kilio kwenye maisha yake.
Ehe, nilikutafuta sana we dada, afadhali nimekuona. Hivi we dada, kwa nini unapenda kunifuatilia? We ni nani?
Mimi ni mke wako kutoka chini ya bahari.
Mke wangu kutoka chini ya bahari. Mke wangu mimi ni mmoja tu, Mama Side peke yake.
Sasa chagua kimoja, kuwa na mke wako au mimi, au nikupeleke chini ya bahari.
Chini ya bahari, chini ya bahari sitaki na unipati. Unipeleke chini ya bahari kufanya nini? Sasa kwa kuwa nimekupata leo, na kupeleka mimi mwenyewe kwa mganga na kukamata mpaka kwa mganga. Huyu kweli jini, huyu jini usu na huyu. Yaani ningebahatika kumuona ningempiga hata na kiatu.
Mara huyu kapendwa na jini, ndoa yake inateteleka, nateteleka. Oh, migogoro inazuzuka, mambo ya ushirikina, wengine wana.
Hili jambo nitakiwa liende kimya kimya. Sawa?
Sawa.
Mjomba, yeye alijifanya mjanja sana. Sasa binti tunachukua na sitaacha kumtisha mpaka barua ipate.
Haswa mjomba, upo sahihi kuongea hivyo.
Safi kabisa mjomba, mimi ndio maana nakuelewa wewe.
Lakini mjomba, hapo tutakuwa hatujatenda haki na wala tutakuwa hatujaoa kisheria.
Ukisema haki na sheria, wewe kitu gani alichokufanyia? Unadhani umeshasahau. Sasa hili swala nitalipambania mpaka litimie. Siwezi nikaliacha bure.
Lakini mjomba, inatakiwa tufuate sheria.
Hiyo sheria niachie mimi, nitaitendea kazi. Hiyo sheria iache. Kaa hapa, sheria niachie mimi. Sawa mjomba? Sitaki uzembe. Nipo ndani.
Mjomba,
Sitaki.
mjomba na nini?
Mzee Matata amegoma kumuozesha mwanae kwa kijana masikini wa kijijini kwao.
Wakulu, wakulu, naombeni mnisaidie, nimekuja mtoto wenu. Naombeni mniongeze nguvu. Naona kuna binti amejichanganya.
Anataka kujiona amefika, anataka kunitawala kwenye kijiji changu. Sasa Wakulu ameshaanza kunipima mapema. Nadhani mnamuona anavyorukaruka kama nyani kwenye miti. Wakulu huyu ni mtoto mdogo sana.
Mara huyu kapendwa na jini, ndoa yake inateteleka.
Mizimu ya China inasema kwa sababu gani ulitaka kumdaka yule jini unamuweza?
Kwa sababu maneno aliyonitamkia pale ni magumu. Anasemaje mimi anataka kuwa mke wangu, atanipelekaje mimi chini ya bahari? Mimi nina mke wangu tayari anaitwa Mama Side. Alafu mganga, mbona unanipa masharti magumu kiasi hiki? Na wewe ndo msaada wangu.
Na mzimu wa kike wa Kichina umesema unatakiwa utembee hapa na bukta mpaka nyumbani kwako.
Hapana mganga, mimi nawezaje kutembea na bukta mpaka nyumbani? Nina wakwe mimi kwenye hiki kijiji, mnataka mimi nizalilike? Sawa, lakini hakuna sharti lingine. Kashaanza tena.
Huyu jini wa Kichina mwingine anasema kama vipi urudie yale masharti ya mwanzo.
Kasharudi tena mchina. Lakini dokta, hakuna masharti mengine yenye uafadhali na mkanisaidia?
Ili jini la kike linasema kama umeshindwa unaweza ukaenda.
Kama na kibuyu chako hiki hapa.
We kijana, kijana.
Kunirudisha tena masharti yale yale. Kijana wapi? Kinyume nyume, kinyume nyume.
Na hapa panaitwa utakuja, na lazima tu utakuja. Ila huyu naye jini Husna wakunipiga mimi kama mtoto mdogo vingwenzi. Mimi nimefika muda sana kwenye hichi kijiji, ye wakuja tu. Nitamwonyesha show, nitamwonyesha aweze kunipiga mimi kama mtoto mdogo.
Salimii. Vipi?
Sasa hizi yaani nimeenda upande wa pili baada ya kunizia flash wakanidanganya GB 500, kumbe filimbi.
Salama.
Kumbe filimbi. Hapa ndo kwa Yohana Movie Bank.
Mkomola Movie Bank.
Kwa Mkomola Movie Bank.
Sawa sawa kabisa.
Hapa ndo mnapowekaga na nyimbo
Nyimbo, movie, nini kila kitu.
movie. Mtazamaji, hapa kwa Yohana Movie Bank ndo anapouzaga mpaka viungo.
Flash.
Viungo vya sambusa vya
God have mercy upon us.
zamani.
Zima kweli.
Wanatengeneza mpaka simu, wananunua simu mbovu, simu mbovu hata mwenyewe mbovu.
Di
Wananunua simu mbovu, wananunua, wana flash original, wana card reader, wana adapter.
kila kitu.
Ngoja nione vitu ambavyo vipo.
Vimo vimo vipo tajiri.
Nisubiri.
Vimo.
Mtazamaji, wanauza mpaka cable original, cable original mtazamaji. Ngoja nione.
Sawa tajiri. Angalia. Chungua mzee.
Mtazamaji, mpaka USB. Imagine USB kwa hapa kama ulimi.
Kila kitu. Flash nini?
Ngoja nione. Ngoja nione. Ngoja nione.
Hivi.
Yaani mtazamaji huwezi amini, wana movie za aina zote, movie za kizungu, movie za kisangu,
Kila kitu unachotaka wewe tajiri.
za Kifilipino, kila kitu.
Kila kitu. Kibongo, bike, kila kitu.
Kila ngoja nione tena.
Angalia, angalia, angalia.
Mtazamaji, wanauza mpaka machapati.
Jesus!
Wanauza mpaka machapati.
Jesus.
Wanauza mpaka maharage, mpaka mchele.
God have mercy upon us.
Maharage yapo, maharage yapo, maharage yapo.
Yapo, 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 yapo. Yapo, yapo.
Haya hapa yamenyoka kabisa. Yamenyoka kabisa.
Yaani hapo super.
Super. Super maharage yenyewe, hata maharage basi yameoza.
Jesus!
Maharage mazuri kabisa haya, original.
Jesus.
You know. Kila kitu.
Ngoja tuone.
God have mercy upon us.
Nimeona wanauza mpaka adapter. Adapter.
Tajiri unataka nini? Unataka nini?
Mimi nilikuwa nakusumbua tu.
Unanisumbua.
Una 3,000 hapa ya kula. 3,000.
Umekuja kununua bidhaa au kurusha movie nini?
Hata 1,000 kama unayo. Yaani mbwembwe zote.
Twende ndani tajiri. Njoo, njoo, njoo.
Twende ndani unifanye nini?
Twende ndani.
Twende ndani unifanye nini?
Utaki 3,000.
Twende ndani unifanye nini?
Ah, tajiri unaangalia mzigo.
Ah, mbona huruma alafu unakea?
Twende ndani, twende.
Usishike hivyo, usishike hivyo.
Mimi na huruma.
Usishike hivyo.
Twende ndani tajiri.
Hiyo 1,000 ipo au haipo?
Unapata zote unapata. 3,000 kwanza nakupa, njoo twende.
Ah, sitaki.